Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Mambo vipi? Karibu ndani ya Hard Talk. Jina langu ni Lilian Mwasha na siku ya leo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa maana yeye ndiye mwema, yeye ndiye mwanzo, alafu yeye ndiye mwisho. Kitu kimoja nimekuja kujua ni kwamba pale ambapo Mungu amepanga kitu kwenye maisha yako ni lazima kitimie. So long as yeye amesema kwamba itafanyika, hakuna binadamu anaweza akasema hapana. Jambo moja ninaelewa ni kwamba adui ana uwezo wa kuchelewesha, lakini Mungu anahakikisha anatenda kile ambacho amesema atatenda. Lilian ndio jina langu, na siku ya leo niko na mwanadada anaitwa Stela. Tutakwenda kupiga naye story na utaacha mdomo wazi kugundua kwamba kumbe Mungu akisema anafanya ni lazima atimize. Nenda kachukue chai yako, kachukue kahawa, vuta kiti, tulia mdogo mdogo. Tukirudi naanza story na dada Stela. Najua umeshamuona sehemu tofauti tofauti, lakini when a person comes to Hard Talk, the angle is always different. Tulia, I'll be right back. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. Lilian Mwasha is my name na leo tuko ndani ya Leisure Plaza, Bahari Beach Hotel. Bonge moja la hoteli, na nimekaa ndani ya conference room nzuri kabisa. Kumbuka ukiwa unataka conference room unapiga namba za simu hapo chini, unamuulizia Naita Chiledi au Jokina Mamoya. Cha kufanya ni kupata conference package nzuri. Full day conference package ni $35 ambao unapata tea break mbili, unapata lunch, unapata room nzuri kama hii unavyoiona, unapata writing pads na unaongeza hela kidogo kupata projector. It's beautiful, mandhari iko vizuri pembeni ya bahari na mambo yanakuwa ni mazuri. Ukijisikia kulala vile vile unalala, na rates za room sio mbaya kabisa. Lilian is my name na niko na dada Stela siku ya leo. Dada Stela, habari yako?
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima kabisa.
Mzima.
Nimekuona una trend trend, nikawa nakuachia muda kwanza, nikasema nitapata muda wa kuzungumza na wewe.
Amina.
Maisha yako yako vipi sasa hivi?
Namshukuru Mungu.
Yes.
Mungu ni mwema kila wakati.
Amen.
Kwa hiyo nina amani, nina furaha kwa sababu Yesu yuko ndani yangu.
Safi. Umeolewa lini? Manake najua harusi yako imetrend kidogo. Hebu tuanzie hapo kwenye ndoa yako ya sasa. Harusi ilikuwa ni lini?
Ndoa yangu harusi ilikuwa mwaka huu.
Ni mwaka huu. Kwa bado bi harusi mbichi kabisa.
Mwaka huu.
2022 umeolewa.
Kabisa kabisa.
Aha. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Ilikuwa tarehe 29 Januari mwaka huu wa 2022.
Na ilifanyikia wapi?
Arusha, tulifanyia kule Manyara National Park.
Aha. Aha.
Ilikuwa ni harusi ya kwanza kabisa kufanyia kwenye mbuga za wanyama. Kwenye nchi yetu haijawahi kutokea.
Kwa kweli.
Lakini sasa kwa sababu sisi ni watu wazima na nini, tunaipenda nchi yetu, lakini pia tunajua kabisa kwamba ukikaa mahali ambapo hapana watu, kuna uwepo wa Mungu. Tuliamua kwenda pale ili tuweze kumsifu Mungu pia kwa matendo yake makuu.
Watu walikuwa wangapi kwenye harusi?
Walikuwa watu kama 400 hivi.
Watu 400. Walipanda ndege, wengine wakaja na mabasi.
Kabisa kabisa, na wengi walikuwa ni waimbaji.
Aha, kwa sababu wewe pia ni mwimbaji.
Ndio. Ni mwimbaji, lakini pia mimi ni kiongozi kwenye taasisi za waimbaji.
Okay. Dada Stela, kuna mzungu alishanikatazaga kumuuliza mwanamke umri wake. Kwa sababu wanasemaga it's not good to ask a woman her age, lakini ni kwa sababu tunataka kuona nguvu za Mungu. Kuna mwanamke anayenitazama leo ambaye amekata tamaa kabisa, anasema ndoa basi tena, mimi nimeshapitia miaka mingi na vitu kama hivyo. Hebu niambie, mwaka huu birthday yako kwanza ni lini?
Imeisha pita. Ni mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 ndo birthday yako. Na umetimiza miaka mingapi?
Nimetimiza 50.
50 takriban.
Kabisa.
Nipe 5. Kwa hiyo bwana ukavaa shela at 50 years of age.
Kabisa. Kabisa.
Eh? Haya, hebu nielezee ilikuwa vipi kwa miaka 50 kuweza kupata mwenzi wako, ilikuwaje? Kwa nini ukuolewa mapema? Ulikuwa umeshaolewa before? Maisha yalikuwaje? Naomba tuanzie hapo.
Ni Mimi naweza nikasema ratiba ya maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Hata mimi hili jambo sikulitegemea katika maisha yangu, lakini limetokea kwa sababu Mungu alishapanga. Mimi nimemtumikia Mungu kwa muda mrefu, na nimemwona Mungu katika maisha yangu, na nimepita changamoto mbalimbali zikiwemo za kulea watoto peke yangu. Nina watoto wawili, lakini hatimaye nimemwona Mungu, kwa sababu Mungu akiahidi kwamba atakubariki anabariki. Kwa hiyo mimi nilipata ajali nikiwa binti mdogo wa form 3. Nilikuwa nasoma shule ya sekondari ya Shira Moshi, na baada ya hapo nilikaa hospitali miaka 9 kabisa.
Oh. Ajali ilikuwa vipi? What happened?
Nilikuwa natokea Dodoma na kuja Dar es Salaam ili nipande treni kwenda Moshi. Ikatokea ajali. Kwa hiyo iliniathiri sana.
Pole sana.
Niliugua sana sana.
Miaka, umesema miezi 9.
Miaka 9 niko hospitali.
Miaka 9 huko hospitalini.
Nilikuwa hospitali ya, nilianzia Dodoma Hospital, General Hospital. Baadaye nikahamishiwa KCMC, nikahamishiwa Muhimbili na hospitali zingine za Bukoba ambayo ndio kwetu. Nilikuwa nakwenda kule kwa sababu nikikaa hospitali muda mrefu madaktari wananionea huruma, wakati mwingine wakawa wananirudisha nyumbani angalau niweze kukutana na ndugu zangu. Lakini sasa kutokana na hali yangu hawezi kunipeleka kijijini, lazima niwe kwenye uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo nilikuwa Bukoba, Bugando. Lakini namshukuru Mungu, siku moja kwa njia ya maombi Mungu aliniponya. Mungu aliniponya. Nilikaa hospitali mpaka nikaona kwamba sasa wameshindwa, maana nilikuwa kama darasa. Hizi hospitali kubwa kuna wanafunzi wanasoma pale, kila wakati wanakuja kujifunza kwangu. Nikafika mahali nikasema, Mungu wewe unayeponya, naomba uniponye, nimechoka kulala hospitali. Ndio nikaamua siku moja nikawaambia mimi naondoka. Nilipotimiza miaka 18 nikawaambia sasa naondoka hospitali. Wakaniambia huwezi kuondoka. Nikasema sheria za nchi zinasema ukiwa na umri wa miaka 18 unaweza ukaamua jambo.
Miaka 18.
Kwa hiyo nikaamua, wakanipa faili langu nikasaini kwamba nimeondoka mwenyewe kwa hiari yangu. Ndipo nilipoanza kuingia kwenye maombi, nikapokelewa na kanisa la TAG pale Kipleft, shule ya Uhuru pale Dar es Salaam Kariakoo. Basi nikawa pale, lakini baadaye nikaona sasa nitaishije, sina kazi, sina nini, siwezi kurudi shuleni, bado natembea na magongo, pa kuishi nitaishi wapi?
Na magongo.
Nikaenda Msimbazi, nikawa naishi kwa masista. Lakini baadaye masista wakaniambia hapa ni lazima ulipe, ni hostel. Nikamuomba Mungu, Mungu uliniambia kwamba mimi naweza nikapona na nikawa na maisha tofauti na haya nilionayo. Sasa nafanyaje mimi, nani atanipa kazi? Nikaamua kuchukua hatua ya imani, nikamuomba Mungu. Nilipomuomba Mungu, Mungu akanionyesha majengo manne ya Dar es Salaam, jengo la bima na jengo la Benki Kuu na posta na simu. Akaniambia nenda hapa utapata kazi. Basi nikachukua hatua ya imani na magongo yangu, nikaingia kwenye daladala, na mimi mji wa Dar es Salaam nilikuwa siufahamu kabisa.
Na magongo yako.
Nikaenda posta, nilipofika posta nikaona pameandikwa posta, nikaomba waniitie manager. Kaja manager, nikajieleza, akasema una shida gani? Nikasema nimekuja kuomba kazi. Akaniangalia, akaona labda huyu mtu amechanganyikiwa. Nikasema hapana, mimi nina akili zangu timamu. Kazi gani wewe unataka? Nikasema kazi yoyote. Akaniambia nenda posta mpya ghorofa ya pili. Ndio nikaenda posta mpya ghorofa ya pili. Kule nikakutana na waajiri wale wanaoajiri, ni manager anayeajiri. Akaniuliza vyeti vyako vya shule viko wapi? Nikamwambia nilisoma shule Moshi, lakini sikumaliza kutokana na hali yangu. Basi lakini wakati niko pale ofisini nilikuwa naomba, nilijifanya nasoma kalenda, lakini nikamwambia Mungu, kama mimi nimesimama mbele ya huyu manager, nataka nipate kazi. Basi yule manager kaniangalia, kainama, kainuka. Baadaye akamuita mama mmoja akasema, muite Stella aje afanye interview siku ya Jumatano.
Hallelujah.
Basi nikaenda kufanya interview. Yule mtu alivutiwa na ushuhuda wangu, namkumbuka huyo mama aliyenipa interview, alikuwa ni mama mmoja telegrafisti kipindi hicho. Basi akanioji maswali mawili matatu na mimi nikapita, nikaajiriwa na shirika la posta na simu, nikapangwa upande wa simu za kimataifa. Kwa hiyo na mimi nikaanza kupata mshahara na mimi nikaweza kulipa hostel Msimbazi.
Na maisha yakaanza hapo ya ajira.
Maisha yakaanza.
Dada Stela, kuna mtu anakusikiliza sasa hivi anajiuliza Mungu anazungumzaje, kwa sababu umeongea, umesema Mungu alikuonyesha majengo manne. Kwanza Mungu anaonyeshaje majengo manne? Umeongea na kusema akakwambia. Mungu anazungumzaje na unaoke gani alikuwa ni Mungu? Ulikutana naye akagonga hodi akamwambia Stela, mimi ni Mungu, ninafanya hivi na hivi. Nataka kuna mtu mmoja asikie na ajue huyu Mungu anazungumzaje na unaoke gani alikuwa ni Mungu.
Ni Mungu. Mungu anazungumza kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, nao wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli. Na tumemwona Mungu akizungumza na watu kadhaa hata kwenye Biblia. Mtu kama Samueli aliitwa kwa jina lake kabisa. Mungu alimuita mara tatu na akaongea naye jambo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hata Bwana wetu Yesu Kristo tunaambiwa aliongozwa na Roho, lakini kwenda kujaribiwa na Shetani. Lakini kwa hiyo hata kwa
Hata kwa Waislamu hivyo hivyo wanasema Mtume Muhammad ni hivyo hivyo. Yes.
Kwa hiyo wewe ukijua kwamba uko ndani ya Mungu, yani uko kwenye mapenzi ya Mungu, umejazwa Roho Mtakatifu. Kwa mfano sisi wa Kristo tunaamini katika Roho Mtakatifu, basi unaweza ukaingia katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu, yaani ukaomba.
Sasa unasikiaje hiyo? Yaani kwa mfano tukichukulia hii ya wewe unamuomba kazi, anakuonyesha majengo manne, majengo ulionaje kwenye ndoto au anavyozungumza anakuambia nenda, unasikiaje
Na mimi nilikuwa sijawahi kufika Dar es Salaam wala posta mpya sipajui, lakini alinionyesha mpaka gari nitakalolipanda kwenye maono.
kwenye maono? Sasa unakuwa
Na wakati niko kwenye maono Mungu alininyanyua, yaani nilinyanyuka kidogo, nikaonyeshwa kabisa, akazungumza na mimi akaniambia, nenda, mimi niko pamoja na wewe.
haleluya,
Na nilipokwenda sikufeli kabisa, nilipata kazi.
amina.
Na wale mabosi ilikuwa sio rahisi wanikubali, lakini walinikubali kwa sababu Mungu alishasema. Nikapata kazi Ex Telecoms House, nikafanya kazi hapo miaka mingi tu.
Hapo hujasoma, huna elimu ya kusema kwamba labda una cheti fulani, yani wewe uliingia na kuomba.
Niliomba na niliwaambia ukweli kwamba mimi nilipata ajali nikiwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo nikafanya kazi, wakaniajiri upande wa simu za kimataifa pale jengo la Ex Telecoms, simu za maandishi. Nikafanya kazi, kwa hiyo nikaanza na mimi kwenda kanisani kumwabudu Mungu, nikaanza kutoa sadaka, nikaanza kujiunga na kwaya. Nilipojiunga na kwaya nikaanza kulipa hostel pale kwa masista, kwa sababu alikuwa amenipa mwezi mmoja kwamba usipolipa hapa Msimbazi kuna sehemu ya watu maskini. Kwa hiyo usipolipa itabidi tukupeleke kule kule nyuma kule kwa watu maskini ili uwe unapewa msaada kama watu wengine. Lakini mimi nilikataa hiyo hali, nikasema Mungu ninayemwamini ndiye aliyeumba vyote. Mungu hajawahi kuumba maskini, haiwezekani, si mpango wa Mungu mimi niwe ombaomba, maana Mungu wangu ana kila kitu. Kwa hiyo Mungu aliponijalia na mimi nikaenda kwa Sister Theophilda, nikaenda kwa furaha, nikamwambia mimi nina pesa nimekuja kulipa. Wakati huo nimepokea mshahara.
Mshahara wa enzi hizo ni shilingi ngapi?
Mshahara wa enzi hizo ilikuwa kama 18,000. Kama 18,000 zilikuwa ni nyingi. Basi nikalipa hapo, nilipa kama 6,000 hivi, maana ni hostel. Basi na mimi nikaanza kumtumikia Mungu wangu kwa furaha, nikaingia kwenye kwaya. Kuingia kwenye kwaya nilikuwa sijawahi kuimba katika maisha yangu, lakini wakanichagua mimi niwe mwimbishaji soloist. Nikaimba kwaya Peacemakers. Basi mule kwenye kwaya ndio nikakutana na ujana pia. Ujana nao nikakutana na ujana, lakini nikakutana na mvulana mmoja na yeye anapiga gita.
Ukakutana na
Mara nyingi tukawa tunazungumza tunazungumza, lakini akaniambia we mwanamke nakuona ni mrembo sana. Sasa nikiangalia mimi natembea na magongo, yeye alikuwa ni kijana mzuri sana, halafu ananiambia mimi ni mzuri sana. Nikampenda sana, lakini sasa naona huyu ananisanifu au, lakini kila akiniona anapenda kukaa karibu na mimi.
Oh.
Akiniona anapenda kukaa karibu na mimi. Basi na mimi nikampenda. Nilivyompenda Changamoto zikaingilia kati kwa sababu mimi kwanza nilikuwa ni mtu ambaye nina kiwete, nina ulemavu. Nadhani marafiki zake na jamaa zake walimwambia, bwana wewe, huyo Stela wewe atakusaidia nini? Basi baadaye nikaona mwenyewe sikumuona.
Kwa hiyo mlivyoanza kupendana pendana mlibusu, eh? Si ndio eh? Si ndio? Yani like mliingia kwenye mapenzi au ilikuwa ni
Mapenzi yalikuja baadaye. Baada ya hapo huyu jamaa sikumuona.
kwa hiyo baada ya kukwambia nakupenda na nini na nini.
Sikumuona, lakini baadaye siku moja tukakutana.
Aha.
Tulipokutana akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia. Sasa alipokuja nyumbani kwangu mapenzi yakatokea.
Hapo
Yalipotokea siku hiyo hiyo mimi nikapata mimba, nikapata mtoto.
Na maswali mengi. This is Hard Talk, ladies and gentlemen. Naomba tunywe maji alafu we'll be right back. Niko na dada Stela. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back to Hard Talk. This is Lilian Mwasha. Niko siku ya leo na dada yangu Stela, na tunachojaribu kufanya ni kuonyesha nguvu za Mungu katika kile ambacho anasema anafanya. Akiahidi atatenda, hakika anatenda. Naendelea na dada Stela. Sasa mmekutana na kipindi hicho hujapona bado, bado uko na magongo yako.
Nilikuwa sijapona, na kabla ya hapo alitokea mchumba mwingine mle kanisani akanipenda na nini, lakini mazingira hayakuwa mazuri tuliokutana na yule mtu. Kwa hiyo na mimi nikawa nimepata stress, nikatoka kanisani. Kanisani watu wa Mungu tunatakiwa tuwe tunasaidiana. Lakini unapopata jaribu kidogo, ukapata watu wakakusema vibaya, wakakuvunja moyo ndani ya kanisa, wakakuona kama wewe ni mwenye dhambi, wao ni watakatifu sana.
Ndio hicho shida. Ndani ya kanisa inauma sana.
Hii kidogo tunakuta tunaua watu wengi.
Kwa hiyo wewe ulivyoona wanakujudge ukaona sio sehemu salama ya wewe kukaa.
Nikaamua kwamba sasa hapa bora mimi nirudi tu kwenye dini yangu nilikobatizwa, nitoke tu kwenye hii hapa kwa watu waliookoka. Basi, lakini kumbe na yeye mwenzangu alikuwa amekutana na changamoto kama hizo hizo. Alivyokuja akasema mi bado nakukumbuka. Basi tukapata mtoto.
Kwa hiyo hapo ndo okay. Kwa hiyo sasa hapo bado hujapona na wote of course, yani kwa ufupi mlianguka kwenye dhambi. Ehem. Ilikuwa ni nyumbani kwako. Okay. Ehe. Sasa ikawaje?
Baada ya hapo sikumuona tena.
Haiwezekani. So kimetokea hicho kilichotokea na hujamuona, yani aka
Sikumuona. Akapotea kabisa. Na mimi
ukumuona kesho yake, kwani mlikuwa hamna simu, mkuchat?
kipindi hicho simu zilikuwa kidogo, zilikuwa bado. Lakini nikawa najaribu kufuatilia, namfuatilia. Baadaye mtu mmoja akaniambia, huyu jamaa bwana ana mtu mmoja hivi, si mdada mmoja kutoka Kenya, si kambana nini, wakawa wananiambia hivyo, wananivunja moyo. Baadaye na mimi moyo wangu ukasema basi, nikaendelea kulea mtoto wangu.
Kwa hiyo ulijifungua. Aha.
Nikalea wa kike.
Mtoto wa kike wa kiume?
Basi nikalea mtoto wangu, mtoto amekuwa mkubwa kabisa. Ndo baada ya miaka kama 28 ndo nilipigiwa simu. Sasa alinipigia simu yeye mwenyewe, akaniambia Mungu amemwambia nitafute.
Hebu rudia tena kwa sauti tena.
Miaka 28, baada ya miaka 28 nilipokea simu kutoka kwa huyo bwana, huyo mchumba wangu wa zamani, baba mtoto wangu.
Halo, halo.
Halo, mimi ni fulani. Fulani? Fulani ndo nani?
Yaani mwanako ushasahau.
Ni wewe? Una shida gani? Nakutafuta bwana, naomba tuonane. Wewe unione mimi hapa? Nataka tuonane. Tukaongea mawili matatu, lakini akaniambia Mungu amemwambia nitafute. Na mimi nimeisha kuwa maarufu kwa sababu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini anasema alikuwa hapati mtu hata mmoja wa kumwambia niko wapi. Basi ndo tukakutana.
Sasa hapo umeshapona.
Hapo sasa nimeisha pona.
Hii ilikuwa ni mwaka gani anakutafuta? Samahani.
Ni mwaka 2019.
Kumbe juzi juzi tu hapa.
Basi. Kwa hiyo baada ya hapo tukakutana, tukazungumza. Basi na mimi mlango ulikuwa mweupe.
Na yeye ya geti jeupe. Basi nikamwambia rafiki yangu, bwana huyu mtu ananitafuta. Akasema ana mke? Nikasema hana. Akasema chukua ngoma hiyo.
Sikiliza Da Stela. Unaenda unakimbia sana. Hii story inabidi iwe taratibu. Unajua kuna watu wengi wanapona na wanamshangaa Mungu. Umekutana naye, anajua amekupigia simu, amepotea baada ya miaka 28. Yaani ngoja ni summarize hii story. Uko na huyu kijana na uchumba, akapotea. Baadaye anarudi tena, anatokelezea nyumbani kwako, mnafanya mapenzi, anapotea. Siku mnafanya mapenzi umepata ujauzito. Anapotea, humuoni tena mpaka baada ya miaka 28.
Ndio.
Anarudi tena. Unapigiwa simu, huelewi ni nani, anajielezea mpaka umeshamsahau. Mnaongea, anajielezea yeye ni nani, na mnakutana. Siku anakuambia hivyo, anajua una mtoto wake.
Sasa wakati huo akawa ananiuliza, lakini hakuniambia habari za mtoto. Ingawa akaniambia kwamba alikwenda kwenye maombi, akakutana na nabii. Nabii yule akawa amemwambia kabisa ukweli, wewe ulikutana na mwanamke yuko hivi na hivi na hivi, na yule mwanamke ana mtoto wako, na wewe hujawahi kuona huyo mtoto, na huwezi kufanikiwa mpaka umtafute huyo mtoto. Sasa ndiye akaanza kuhangaika kunitafuta, ndio maneno aliyonieleza.
Taratibu dada Stela. Ulitamka kitu chochote? Ulikuwa una uchungu wewe kama mwanamke? Uliwahi kumnuia kitu chochote huyu mwanaume kwamba amenifanyia hivi, ameniacha, sawa? Yaani uliongea chochote labda ndio maana Mungu kamrudisha au ilikuwaje?
Kuongea niliongea nikamwambia Mungu, huyu mwanamme alikuja akaniambia mimi ni mrembo wakati mimi natembea na magongo.
Kwa sababu
Manake alinisifia na akanipenda, akaniambia ananipenda. Lakini baadaye akakata tamaa, labda kwa ajili ya maneno ya watu, au labda alikuwa anaona aibu kuwa na mtu kama mimi. Ehe, Mungu, mimi naomba usimpe amani sehemu yoyote atakayokaa.
Bas, ndio hicho nilichokuwa nataka kujua. Ehe, ukasemaje?
Usimpe amani. Kwa sababu mimi nahitaji msaada wa mtu. Mimi sina wazazi, sina nini, nalea mtoto peke yangu. Huyu mwanamume usimpe amani.
Maneno yao uliongea ukiwa umepiga magoti au uliongea tu?
Nilikuwa nimepiga magoti na nikachukua hatua ya kwenda kumwambia mama mmoja ambaye alikuwa kiongozi wetu wa wanawake pale kanisani enzi hizo, Mama Manda. Basi yule mama akaniambia, basi wewe endelea kumshukuru Mungu. Nikaendelea kumshukuru Mungu na nikasahau kabisa.
Miaka 28 baadaye Mungu anakuja kufanya jambo.
Ndio.
Ehe.
Akafanya jambo, akaja na yeye akanieleza sasa kwamba kuna mtoto, akawa ananiuliza. Nikamwambia, kwa nini unaniuliza hivi? Akasema kwa sababu nabii ameniambia kuna mtoto. Nikamhoji na mimi ya kwangu mengi tu. Akaniambia mimi Mungu hawezi kunidanganya. Mwanamke niliyekutana naye ni wewe. Sina mwanamke ambaye nilikutana naye. Niliyekutana naye baada ya wewe hatukuwa na tatizo. Lakini kwa namna nilivyoelezwa na mtumishi wa Mungu, naona ni wewe. Basi ndo nikatoa picha ya mtoto, nikamwambia anaweza kawa ni huyu. Akaniambia huyu namuona kweli anafanana na wadogo zangu, akataja taja majina ya ndugu zake. Akasema mtoto ni huyu. Basi sasa ilikuwa ni kazi kubwa sana nianze kumwambia tena mtoto. Kwa hiyo nikawa nafikiria.
Kwa sababu samahani mama, dada Stela nikuulize, mtoto alikuwa hajawahi kukuuliza babake ni nani?
Aliniuliza sana na
Na ulishadanganya ukamwambia ni baba mwingine?
sikumwambia ni baba mwingine. Kwanza kutokana na hali niliyokuwa nayo, yule mtoto mara nyingi alikuwa anakaa na mdogo wangu. Alikuwa anakaa na mdogo wangu. Kwa hiyo akawa anauliza sana hizo habari, anauliza, anauliza, mimi namkwepa. Namkwepa sana. Na baadaye aliacha kuuliza.
Jina la mtoto wako sasa ilikuwa ni, anatumia ubini wako wewe, sio? Okay. Ehe, sasa ilikuwaje baada ya hivyo ukaenda kwa mtoto ukamwambia?
Nikamwambia mtoto mwenyewe mkubwa, nikamweleza.
Kaambia baba yako, una baba yako? Babangu? Ni nani kwani? Nikamweleza. Kajaribu kumweleza, nikasema sasa bahati nzuri wewe uko kwenye fani ni muuguzi. Hii kama hautaamini basi nenda kapime DNA. Kaniambia mimi siwezi kupima DNA, kama ni baba yangu mimi namshukuru Mungu. Basi wakakutana na baba yake wakafurahi sana. Mpaka leo wako pamoja.
Na ukiwaona wanafanana, yani hakuna haja ya kupima DNA.
Hakuna haja. Kwa sababu wao wenyewe wameridhia.
Jehova. Yes.
Maana mimi ninachojua kwamba anayejua baba wa mtoto ni mama.
Ni mama. Hebu nipe tano hapo. Amina.
Kwa hiyo mtoto ameridhia na baba ameridhia. Sijaona baba anasema tukapime DNA. Mtoto mwenyewe nikamwambia, akasema hapana. Ni kama ni baba yangu inatosha. Basi.
Kipindi kinaitwa Hard Talk. Niko na dada Stella. Nataka kuuliza kuhusiana na ndoa. Ilikuwaje? Mwanaume akasema anataka kumwoa. Ndugu waliokuwa wanasema hawataki aolewe na huyu bwana, ilikuwa vipi? Tukirudi nina maswali zaidi ya kumuuliza. This is Hard Talk. Lilian Mwasha ndio jina langu. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. This is Hard Talk with Lilian Mwasha. I'm in Leisure Plaza, Bahari Beach iliyoko Ununio, bonge moja la hoteli. Hakikisha unakuja hapa, nambari za simu hizo hapo, unapiga na mambo yanakuwa fresh kabisa. Niko na dada yangu mpenzi anaitwa Dada Stella, ametoka Bukoba kule nilikotoka mimi. Kwa hiyo she's my sister kabisa kabisa yani. Ah, this is amazing. Maana this is a good story. Unajua Mungu yupo eh?
Ni kweli.
Stella, Mungu yupo kabisa.
Yupo.
Hivi ulishatoaga sadaka? Ulishatoa sadaka ya shukrani, ya?
Nimetoa sadaka, nilienda kutoa sadaka ya shukrani sana.
Umefanya hivyo eh? Haleluya. Ehe, hebu nielezee sasa hapo ndio mmeanza sasa, kwa sababu umeniambia ni 2019. Kwa 2020 mko kwenye mahusiano, 21, 22 ndio unakuja kuoana. Ilikuwaje sasa hapo?
Sasa hapo kulikuwa na prosesi na mimi sikuwa ni mwepesi wa kukubaliana mapema.
Yeah.
Ni lazima na mimi nifanye utafiti, maana miaka 28 ni mingi. Pengine mtu ana mtu huko anakuja kuniingiza kwenye shida na nini. Lakini nikafuatilia kanisani alikokuwa anasali, nikafuatilia nyumbani alikokuwa anaishi, nikamkuta yuko peke yake. Akaniambia nilishakuwa na maisha, nilikutana, sio kwamba sijakutana na mwanamke, nilikutana naye, nikapata mtoto, lakini sasa niko peke yangu, tuliachana. Basi mliachana, ulimwacha? Akaniambia sikumwacha, yule mwanamke mwenyewe aliniambia hanitaki.
Si ulitamka wewe ukasema utapata amani?
Maana sasa pia mtu kama yeye mwenyewe walikosana kwa mambo yao, mimi nikapata amani tu kwamba sasa huyu mtu na kufunga ndoa na yule mwanamke.
Kabla ya yeye kupropose kwamba nataka kukuoa, nataka nikurudishe nyuma tuongee kuhusiana na muujiza wa wewe kupona miguu. Ilikuwaje? Maombi nani alifanya? Ilikuwa ni lini na ulipona, yani wakati nguvu zinakuingia ulijuaje kwamba umepona? Yani kuna mtu ambaye anaangalia leo hii na haamini katika miujiza, haamini katika nguvu za Mungu. Ilikuwa vipi? Nataka asikie. Na miguu ilikuwa imeumia kiasi gani?
Asante. Niliumia sana. Niliumia sana. Mimi wakati niko Muhimbili. Muhimbili kulikuwa na utaratibu, wanatoa magari yao kuwapeleka wagonjwa ambao wana magonjwa ambao yani ni kama walemavu, maana watu wameisha kaa hospitali lakini wanaumwa. Kwa hiyo wakawa na utaratibu wa kuwapeleka kwenye maombi. Kwa hiyo mimi nilikuwa napelekwa Jangwani. Enzi hizo anakuja mtumishi wa Mungu anaitwa Bonke.
Namkumbuka.
Ehe. Kwa hiyo nikawa napelekwa kwenye maombi pale, nikifika kwenye maombi wenzangu wanapona, mimi sikupona. Narudishwa hospitali. Wengine wanatoa shuhuda zao pale, wanapona, mimi sikupona. Basi nikaendelea kumlilia Mungu, mbona wenzangu wanapona? Kwa nini mimi siponi? Siku moja ndo nikaondoka hospitali kama hivyo nilivyokuambia kwa hiari yangu. Na nilipokuwa nimeishapata muujiza wa kazi, tulikuwa na maombi kule mjini, pale Empire Cinema Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Sylvester Gamanyo, alikuwa anafanya maombi mchana. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunakwenda pale kwa wafanyakazi ambao tunafanya kazi maofisini. Kwa hiyo nikawa nakwenda pale, wanafanya maombi, wanaomba.
Hivi mtumishi Sylvester Gwamanyo yupo mpaka leo?
Yupo mpaka leo.
Amina.
Na anajua hii story. Basi siku moja yule mtumishi akaniambia, wewe dada, kila siku nakuja hapa na magongo, lakini Mungu ananiambia ulishapona. Kwa hiyo tembea. Kwangu ulikuwa ni mtihani. Lakini yule bwana akasogea, akachukua hatua ya imani, akasema haya magongo Gamanyo ndio.
Huyo baba, huyo mtumishi wa Mungu.
Akaniambia haya magongo unayotembelea sio haki yako. Kwa hiyo kuanzia leo nataka utembee kwa miguu. Akasimama mlangoni ameshika magongo yangu yote mawili mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Akaniambia njoo Stella, njoo hapa. Mimi nimekaa kwenye kiti. Akasema simama njoo.
Oh Jehova.
Nikajaribu kusimama simama, nikajaribu, miguu inatetemeka. Akaja akanigusa tena, akaniombea, akaniambia njoo, nataka uje mpaka mlangoni.
Jehova.
Nikatoka natetemeka sana. Lakini baadaye nilifika mlangoni. Baada ya hapo walipofunga ibada aliondoka na magongo yangu. Akaniambia wewe umeisha pona. Naomba mchungaji, naomba unirudishie magongo yangu.
Magongo yangu.
Akaniambia hapana, wewe umeisha pona. Kama utani. Lakini ndiye alikuwa ameamini hivi.
Shakla na mandosi parabas.
Sasa mimi kwangu kilikuwa ni kimbembe, nilikuwa nafanya kazi pale Ex-Telecoms House, nawaza nitafikaje ofisini maana nimezoea magongo yangu yale. Kwa nikaondoka pale na gusagusa kuta pale na shikashika kuta, nikavuka mtaa wa Samora nikaingia Ex-Telecoms House.
Jesus.
Nilipoingia Ex-Telecoms House ofisini, watu wananiangalia. Leo Stella una magongo? Wale wafanyakazi wenzangu. Nikawaambia Mungu ameniponya.
Jehova.
Kulikuwa na baba mmoja akaniambia, wewe acha utani. We magongo umeyapeleka wapi? Nikamwambia Mungu ameniponya. Nilipoona wananisonga sana na maneno, nikaenda kuna sehemu za toilet, lakini kulikuwa na kaeneo fulani ambako mara nyingi tulikuwa tunakaa tunachana nywele zetu na nini. Nikafika kule nikajazwa Roho Mtakatifu.
Jekla mahandosi.
Nikaanza kunena kwa lugha.
Mazeko habari.
Nilinena kwa muda mrefu sana. Nilijazwa Roho Mtakatifu, nikanena kwa lugha, nikapata nguvu ya ajabu katika maisha yangu, na muujiza huo ukapenya katika maisha yangu, haukuweza kuniachia tena.
My God.
Wafanyakazi wenzangu wakawa wameondoka ofisini. Walipoondoka ofisini, mimi sasa nawaza nitakwendaje pale Posta Baharini kupanda basi, kuchukua daladala.
Kuchukua daladala.
Lakini nikatembea, ninavyokwenda hivi nasikia Roho Mtakatifu, nimejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikajikuta nimeingia kwenye daladala.
Unatembea mwenyewe.
Nilijikuta naingia Msimbazi Center kwa masista ambako nilikuwa nimepanga.
Oh Jehova.
Nikajikuta chumbani kwangu. Sasa chumbani kwangu tulikuwa tunalala wasichana wawili. Yule msichana mwenzangu akaona mimi naongea, akaenda kwa sister akamwambia mimi Stella sijui amekuwa kichaa.
Bado unaongea kwa una speaking tongues, bado unanena kwa lugha.
Akaniambia anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sister akaja akamwambia usiwapigie kelele wenzako. Unaona? Nikamwambia dada mmoja alikuwa ameokoka pale anaitwa Ses. Nikamwambia sasa nafanyaje, mimi bado nasikia, yani nasikia nguvu ya Mungu, nasikia kunena. Akasema endelee. Akamuita yule dada akamwambia huyu anaomba. Akamuelimisha na yule dada akanielewa. Basi mimi niliendelea kunena mpaka usingizi ulivyonichukua. Kesho yake asubuhi niliingia bafuni, nikaoga, nikavaa nguo zangu bila magongo, nikapanda basi nikaenda posta.
Bila magongo.
Nikaenda kufanya kazi. Sikurudia tena kutembea magongo mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa hiyo huo ni muujiza mkubwa ambao Mungu alinitendea katika maisha yangu.
Atukuzwe Yesu.
Na baada ya hapo nilikwenda KCMC, ndio ilikuwa nilienda hospitali.
Ndio nilikuwa nataka kusema ulienda hospitali?
KCMC pale ndio nilikaa muda mrefu kuliko hospitali zote. Kwa hiyo nikamkuta dokta wangu alikuwa anaitwa Dr. John Limo. Na wataja majina kwa sababu nawajua na wapo.
Unawajua?
Wapo. Kuna dokta mmoja tu ambaye alifariki anaitwa Dr. Ng'ombe. Huyo naye alinitibu. Lakini Dr. Limo yupo mpaka leo. Kwa hiyo nikamwambia dokta, mimi nimepona. Akaniambia kwa nini utembei na magongo?
Kwa sababu wewe mifupa yako, kuna mfupa ambao ulikuwa ni lazima unategemea mwenzake. Kwa hiyo huwezi kutembea hivi bila magongo. Lakini ndani ya huo mfupa kulikuwa na usaha.
Jesus.
Kwa hiyo huo usaha, ndio maana tunakupa dawa mara kwa mara. Unaona? Nikamwambia na dawa nilishaziacha. Yesu aliniponya.
Jesus.
Nenda kampiga x-ray.
Jesus.
Akamwambia mtu mmoja, wakanipeleka x-ray. Walipokuja wakasoma ile x-ray yangu.
Shakalamandos.
Dokta alishangaa, aliniambia nenda kamshukuru Mungu wako. Hii sio kawaida. Na vyuma walivyokuwa wameniwekea miguuni mimi hawakuviona tena.
Vyuma pia vilikauka.
Vilipotea. Hii ni story kabisa, kama kuna madaktari, kama kuna manesi, mimi faili langu liko KCMC, waende wakashuhudie.
Asante Yesu.
Watakuta hiyo ripoti imeandikwa kwenye faili langu kabisa. Vyuma vilipotea na ule usaha ambao ulikuwa ulikauka.
Ulikauka. Na ule mfupa uliunga.
Ule mfupa uliunga. Nikatembea mpaka leo ukiona naweza kuvaa skuna na mimi kidogo.
Jamani, naomba uzoom kiatu cha dada Stella jamani. Si,
Naweza kuvaa, nimebaki baki tu na maalama na mguu mwingine.
oh my God.
Lakini Yesu aliniponya.
Hongera sana.
Kwa hiyo Yesu yupo.
Yes.
Anaponya.
Yes.
Kuna nguvu za ajabu sana katika kumwamini Mungu.
My God. Amina.
Na mpaka leo mimi naishi maisha ya muujiza.
Amina.
Ukifuatilia maisha yangu utashangaa. Hata sasa hivi nafanya kazi pamoja na watu wengine. Mimi ni mmoja wa watu nimeweza kuanzisha harakati mbalimbali. Lakini wenzangu nikienda mahali wananidharau kwa sababu wanaona huyo ni short short nini. Wananipiga vita.
Lakini ndo umebeba nyota kubwa.
Sasa wakinipiga vita baadaye wanarudi wanasema sisi lazima tuwe na Stella. Unaona? Mimi wakinipiga vita nakaa nasema hapana, hawa wanaonipiga vita hawajui wanampiga nani. Mimi ningekuwa sipo duniani.
Katabaseka. Kabisa.
Mungu aliniongezea hii miaka ili niweze kumtumikia.
Ili uweze kumtumikia na kusaidia wengine.
Na kazi aliyonipa ni hii hapa. Mimi mpaka sasa hivi nimesaidia watu wengi sana.
Asante Yesu.
Nimesaidia watu wengi sana na Mungu amenipa kibali. Hata leo kukutana na Lilian Mwasha ni muujiza. Mimi nilikuwa nakusikia Klaus.
Amina.
Nilikuwa napenda sana.
Amen. Amina.
Sana nilikufuatilia.
Amen.
Sana. Siku moja nikakukuta unaabudu kwa Pastor Safari. Uongo kweli, uliwahi kusali kwa
Oh my kweli. Nimesali DPC sana. Oh my God.
Nikawa nakuangalia, lakini sasa unajua wakati mwingine sisi huwa tunaogopa na sasa nikienda pale asije akanishushua.
Oh. Oh. Siwezi kukushushua.
Lakini leo nipo kwenye kipindi chako, natoa ushuhuda kwamba Mungu yupo, na ninaamini kabisa kwa mtu yeyote anayenisikiliza siku ya leo hatabaki kama alivyo.
Oh. Hallelujah. My God. My God. Kabisa.
Nimemuona Mungu katika maisha yangu na bado yupo. Na bado yupo na bado anatenda miujiza ya ajabu. Mimi kuwepo Dar es Salaam sikustahili.
Hongera sana.
Tulizaliwa wengi nyumbani kwetu, lakini mpaka sasa hivi tumebaki mimi na mdogo wangu, na ndio tumeweza kusaidia wengine. Mimi nikaingia kwa watu wa Mungu, namkumbuka Mama Rwakatare, alinifundisha imani sana. Akaniambia, alikuwa anatufundisha wote, lakini sasa inategemea wewe unachukuaje. Unajua mnapokuwa kanisani mnafundishwa, lakini kila mmoja na ni imani.
Chukua kivyake ya.
Maana hata Yesu alipokuwa anawaponya watu aliwaambia imani yako basi.
Imekuponya.
Kwa hiyo mimi yale maneno ya yule mama nilikuwa nayachukua. Aliniambia mji wa Dar es Salaam huwa hujakamilika kama huna nyumba. Msiendelee kuwaita watu mama mwenye nyumba. Wewe utakuwa mwenye nyumba lini? Nikachukua yale maneno. Siku moja nikaenda mahali nikanunua kiwanja, nikaweka vyumba viwili.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa leo hii wewe ni mama mwenye nyumba.
Mimi ni mama mwenye tena Dar es Salaam, kuwa na nyumba Dar es Salaam kutoka Bukoba.
Hallelujah. Amina. Kutoka Bukoba. Hallelujah. Huyu kweli ni Mungu.
Ni mwenye nyumba. Lakini akaniambia mji wa Dar es Salaam haujakamilika kama hakuna gari lako linalotembea barabarani.
Hongera sana. Kwa kweli.
Ehe. Basi na mimi siku moja nikajikuta nimenunua gari. Nikawa na gari.
Asante.
Ehe, na baadaye nimepata mume wangu nikakuta na magari.
Asante Yesu.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana. Lakini mambo yote ya hayo sikustahili. Mimi kama mimi nimemuona Mungu sana, hata kwa watu waliojaribu kupigana na mimi.
Yeah.
Nilipokuwa nikipeleka kesi yangu kwa kiongozi, ananisaidia kwa sababu nilikuwa nasema Mungu anapigana badala yangu.
True.
Siku moja nilikwenda Ikulu, Kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kipindi kile alikuwa Mheshimiwa Pinda. Na naamini kabisa anaona.
Yes.
Nikaenda kumuona, lakini ilikuwa sio rahisi. Nilipofika pale walinzi wakaniambia, wewe toka enzi za Malecela watu hawajawahi kumuona waziri mkuu.
Wewe ni nani?
Wewe unakurupuka huko. Unasema unaenda kumuona waziri mkuu. Wewe tuambie shida yako, tutakupeleka mahali wasikilize nini?
Shida zako ya.
Nikasema hapana. Maana Mungu aliniambia kule kwamba utamuona waziri mkuu.
Asante Yesu.
Unaona? Sasa mimi haiwezekani mimi niishie getini. Nafika pale wale walinzi walikuwa waelewi. Kwa kweli kama kuna watu mnajua kabisa Ikulu sio mahali pa kuchezea.
At all. At all. Mimi mwenyewe sijafika.
Lakini mimi Mungu aliniambia shida zangu, nilikuwa nimeonewa sana.
Yeah.
Lazima nimueleze waziri mkuu, Mheshimiwa Pinda, kipindi hicho. Basi wakati niko pale walinzi wamenikatalia kabisa. Akatokea mtu pale. Kumbe anafanya kazi Ikulu, mimi sikujua. Ah, Stella, habari yako? Nzuri.
Jesus.
Nzuri, mtumishi wa Mungu. Huwa tunasali kanisani, lakini mimi sijui kama ni mfanyakazi wa Ikulu.
Ni uko pale.
Wala hakunisemesha maneno mengi. Lakini akanifuata akaniambia una shida gani?
Kama nataka kumuona waziri mkuu.
Nikaanza kulia, mimi nataka nimuone waziri mkuu. Hivi nikamueleza shida zangu. Akasema, ah, we kaa hapo. Hakuniambia maneno mengi. Usitoke hapo, kaa hapo. Kumbe yeye alichokifanya huko ndani mimi sijui. Kama alikuwa na uwezo wa kuonana, hajawahi kuniambia mpaka leo. Lakini mimi niliona simu inatoka kule ndani, hawa walionizuia ndio walionipeleka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nekrobosita rabashi. Amen.
Walionizuia getini, simu ilitoka huko kwamba kuna dada Stella ndio wewe?
Amen.
Walibadilika sura sasa, wanakuja na sura nzuri kabisa, wananichekea, lakini pale walikuwa wanichekei.
Asante. Arikobasi.
Wakanipeleka mimi nikamuona waziri mkuu, na nilipomuona waziri mkuu alinisikiliza. Aliponisikiliza, kwa sababu nilikuwa nimemuomba Mungu, akanielewa. Aliponielewa akaniambia ndani ya siku 7 utakuwa umepata majibu yako.
Na kweli baada ya siku 7.
Na kweli baada ya siku 7 nilipata majibu yangu na heshima yangu ikaongezeka na Mungu akanisaidia.
Hongera sana.
Kwa hiyo kuna nguvu katika kumwamini Mungu.
Hongera mama.
Yuko Mungu mkuu. Hakuna jambo ambalo haliwezekani kwa Mungu. Ni wewe kujitambua wewe ni nani. Kama umemwamini Mungu, manake na wewe una nguvu ile ile. Ni kama mtoto wako ambao umemzaa. Yule mtoto anasema mimi ni mtoto wa Lilian.
Kabisa.
Umenielewa? Hawezi kwenda kwa Lilian kuomba kitu chochote.
Yani anapata, ana access.
Akamnyima. Ni kweli. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu.
Dada Stella, mimi umenishangaza na mengi. Unajua leo asubuhi huwa nawafundisha watu neno la Mungu na nawaelezaga watu kwamba Mungu anazungumza, na imekuwa ni ngumu sana kumueleza anazungumzaje. Na leo asubuhi Mungu akaniambia kuna watu ni wa kwake, ni wa Mungu. Ukimgusa yule mtu umegusa mboni ya jicho la Mungu.
Ndiyo.
Ukimfanyia ubaya umefanya ubaya kwa Mungu. Kwa hiyo vita inageuka, inakuwa sio wewe unapigana na yule aliyekuumiza, bali inakuwa ni vita ya Bwana pamoja na wewe.
Ndiyo.
Na cha ajabu sana, huyu Mungu huwa anajificha kwenye miili inayodharaulika na wanadamu.
Ni kweli.
Yaani anakaa ndani ya kina Stella, ndani ya kina Lilian, ambao mtu akikuona anaweza akakuchukulia poa, akakuchukua akakuweka kwenye kabati.
Ni kweli.
Lakini pale ndipo Mungu anapofanya.
Ndiyo.
Sasa ninataka kuzungumza, nataka uniambie, maana kuna wengi wanafuatilia story, maana sasa tumehama tukiingia kwenye kuhubiri. Lakini kuna mtu anasikiliza anataka kujua jamaa alipropose vipi, alikwambiaje nataka kukuona, wewe ulikubalije, na ilikuwaje, na hii harusi ilikuwaje, na je, una uhakika gani kwamba hatapotea tena? Maanake sasa alipotea kwa miaka yote 28. Sasa hivi mko ndani ya ndoa, atapotea tena kweli? Huyu jamaa atatulia au ni kitu gani kimemleta au kimemleta, yani ni nini?
Ni kweli.
Yes, so hapo ili tuweze kumaliza. Na uzuri ni kwamba jamaa yupo, nitaenda kumuuliza maswali mawili matatu kabla sijafunga show.
Ni kweli.
Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.